Tumbo.
Kwa unaumwa na tumbo kwa miaka mingapi?
Miezi 2.
Miezi 2 inakuuma. Alafu after maombi
Nimepona.
hata umu tena tumbo kwa fresh.
Niko sawa.
Na yeye alikuwa anakaaga within tu hapa hapa, lakini haingii kanisani, anasikia muziki. Sasa juzi akaingia kanisani. Hata Jumapili nilimwona alirauka ibada ya kwanza. Endelea kurauka hivyo hivyo. Urauke, urauke uone Mungu kwa nini alikuponya na alikuokolea ile kazi Mungu anataka ufanye. Wewe unafanyaga huduma wakati huo kitambo ukiwa kanisani kule ulikuwa unafanya huduma gani? Kuimba. Unajua kuimba? Hebu mpatie microphone tumpige. Dundisha dundisha vifinyo finyo hapo tusikize. Dada yetu ni mwimbaji kumbe. Na kuanzia yote worshiping ama praise. Praise. Anasema praise. Eka mdundiko.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ni wewe umeimba. Ni wewe. Tumpatie Yesu makofi. Sasa unaona shetani alikuwa anakufinyilia ukae msituni usiende kanisani na kumbe unaweza kumwimbia Mungu. Tulia kwa Mungu sasa. Uone Mungu amekuitia nini hapo mbele. Sawa? Kaa sasa upokee grace. Ndio sasa Mungu akikuingiza mahali, ujue unaingia ukiwa na neema ya Bwana. Sababu Mungu amekuita kwa sababu. Si hata nyinyi mmebarikiwa vile neema. Ang'ang'ani kama vile mimi mpaka nianze. Yuko free. Mungu akubariki.
Amen.
Sasa kama ulipona basi endelea kupona. Namuona ni jirani yako yule. Habari ya jirani, auntie, habari ya auntie. Simama auntie. Simama auntie tuombe. Kuna kitu nakuombea auntie. Njoo. Nauliza swali tu. Si kwamba nauliza kama ujinga, lakini najua kwa nini nauliza. Umeolewa? Kwa nini? Nimesema nauliza swali, si kama nauliza kama ujinga. Najua kwa sababu gani nauliza. Umetaka kuolewa kwa muda mrefu, lakini imeshindikana. Si ni kweli? Eh? We, nauliza, ametaka kuolewa lakini imeshindikana. Ni kweli ama ni uongo? Eh? Yeah. Ndio maana nakuusilie, usijali, Mungu anaenda kukubadilisha maisha yako leo. Simama tu hapo. Usiogope. Nimekuita with a reason. Ndio maana nimeuliza tu kama sio ujinga, there is a reason. Na after maombi haya utaona mabadiliko. Mnasikia? Hii kulia unalia, utalia kama yule nani alilia hapa kwa harusi. Utalia kama kwa Abigail. Alilia, si kwamba alilia ati amekosewa, alilia kwa sababu anafurahia. Sasa sasa hii unalia kwa sababu umekosa kile ulikuwa umetamani. Sasa utalia kwa sababu umekipata. Sasa inakuombea na Mungu atafungua mlango na atakuja mwokovu aliyemaanisha. Umenisikia sasa? Umenisikia? Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Kuanzia sasa naomba rehema na neema na unikumbuke, nipate Bwana aliye mzuri na aliyeokoka. Kama nataka niseme mbaya, sio nataka mzuri. Mzuri. Nani anataka vitu vibaya vibaya hapa? Njooni, mimi nitaombea na mkono wa kushoto. Sasa naachilia hiyo neema sasa, grace ya kuolewa. Mighty name of Jesus. Nimeondoa baria. Ile pazia walikufunika usionekane, anza kuonekana na mtu wa sawa. Sisemi watu, maana wanaweza wakaja wengi na wakachanganyikiwa. Mtu Hata si ajabu yuko hapa hapa mtu. Huwezi ukajua. Kuna ndugu hapa sasa hiyo. Na akiwa hapa si ni baraka pia. Ama nasemaje? Kwani hapa kuna watu hawajaokoka? Si mmeokoka? Wale ndugu mko hapa kwani mjaokoka? Tusemezane. Si wameokoka? Wameokoka ndugu hapa. Na sijasema ati nimewakampenia mwanzo kusema hata masali tu unabii. Wewe enda na mstari yako mwenyewe. Wewe na mstari wako mwenyewe. Umesikia ndugu? Umesikia? Wewe na mstari yako. Usitumie mstari wako. Hata sioni hata maombi yaliyowekelea ukaanguka. Hata pasta bado ulipokuwa kule chini pasta aliwekelea mkono akasema ni mimi. Wewe ndugu. Nimepona. Simple as that. Mungu yuko katikati yetu. Anafanya refreshment. Baba, umkumbuke huyu binti, hatalia tena. Hatalia tena. In the name of Jesus. Nimemwondolea roho ya discouragement. In the name of Jesus. May you remember her in the name of Jesus Christ. Kwa nini anakaga kuvunjika moyo hivi? Ni mtoto wa anti yako ama anakuita nani? Anakuita anti. Ni mtoto wa sister yako. Mbona anakaa kwa discourage sana?
Niko yaani mama anapitia
Njoo, njoo, njoo. Ametamani vitu vyake visimame na visimame. So hata hivi nimemuombea, before nimuombee roho yake ilikuwa imekata tamaa mambo ya kuolewa.
hivyo kweli.
Ilikuwa imekata tamaa kabisa. Lakini sasa nimemrudishia uhai wa Mungu kwa mawazo yake.
Amina.
Sasa kaa tayari kushona nguo za harusi.
Amen.
Mko tayari?
Uko tayari?
Si mko tayari nyinyi kushangilia? Na uenda tutaifunga hapa. Natoa unabii tutaifunga hapa. Ubaya imani zenu ziko kama zimenyeshewa Yesu. Nasema tutaifunga hapa. Ama nasema uongo sisi?
Kweli.
Mungu atamkumbuka huyu dada.
Amina.
Discouragement imeondoka. Uzima wa Kristo umerudi ndani yake. Kuanzia sasa atakumbukwa na Bwana na Mungu atakufungulia mlango. In Jesus. Simama. Anaitwa nani? CD. Sindazi. Aliko Yesu. Haya, Mbola, ndovu hizo. Huwa paka mchanganya na ndovu ndani. Ndovu hizo. Pimauto, to, to, to. Samson. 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 Barikiwe sana. So sasa Mungu atakupatia mume ambaye ameokoka. Una nini? Mkono ni kutoka lini? Sahi sahi unauma. Ulianza kuumwa? Na sahi unaumwa. Sahi sahi tunaongea. Uko unaumwa. Sasa nilipokuombea umepona. Sasa kama umepona si ndio hivyo kupona kabisa. Ama kwa ngoja kupona kwingine wapi? Angalia tumbo basi. Si nimekuwekelea mkono, nikasema uregeshe. Ukiregeshewa si ndoa peke yake, si harusi, mpaka uponyaji. Sasa umeregeshewa. Chochote kile ambacho kilikuwa kimeondolewa. Hata sasa hivi uko sema mambo ya kuolewa leo uko hutaki tena. Sasa hivi utaolewa. Ama nasema uongo, si uko umekataa. Sasa una miaka mingapi? 25 unakataa kuolewa sasa hivi. Utakaa hivyo hivyo peke yako vipi? Acha kutudanganya. Unataka upate kuwa sister. Sasa kama hutaki kuwa sister, tembea mpaka kule urudi. Tembea hivi, pokea neema ya kuolewa. In the name of Jesus. Hapa hapa ndio utafungwa, mzee wako ataketi hapo hivi akiwa anaangalia upande huu na wewe utaketi kule. Alafu pasta ataketi pale na wasimamizi wataketi huku nyuma na wengine wako wasimame kule.
Na kama yuko katika hii nyumba nimemwachilia in Jesus. Enda uketi na amani ndani. Utaolewa. Semeni amina. Utaolewa in the name of, na maombi yako hayatazuilika. First come, first serve.